Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja sema la atasaddaqanna laila, leo nitatoka nitatoa sadaka. Akatoka na sadaka yake, fawaqa ala yadi sariq, sadaka akampa mwizi. Faasbaha an-nasu yatahaddathun, kuamka watu wanasema jamani, leo tusadiki ala sariq, leo kapewa sadaka mwizi, mwizi kapewa sadaka leo. Akaona sadaka yake haijaingia kwenye mkono wa mtu mwenye kustahili. Qala atasaddaqanna al-laila, leo nitatoa sadaka nyingine kumpa mtu stahili. Katoka naye usiku kujificha ficha, akampa sadaka mtu ambaye mzinifu, zani. Fasbaha an-nasu yatahaddathun tusaddiqa al-yawma ala zani, leo kapewa sadaka mzinifu, kahaba mwenye kujiuza. Akaona sadaka haijafika sehemu stahiki, akasema la atasaddaqanna al-yawma ala faqir, leo pia nitatoka usiku nimpe sadaka yangu mtu mwenye kustahiki. Katoka, fawaqa ala yadi ghani, sadaka ikapokewa na mtu ambaye ni tajiri mkubwa sana. Akawa na majuto, lakini athari ya tendo alilofanya ilikuwa mkusudia Allah. Amelala na huzuni, fautia fil manam, usingizini akafuatwa, akaambiwa Allah akakubali sadaka zako zote, iliyoingia kwenye mkono wa mwizi itakuwa ni sababu ya kuacha, iliyoingia kwa zani ataacha, iliyoingia katika mkono wa ghani itakuwa ni sababu ya kukumbuka kusaidia watu. Athari ya ikhlas. Wakati mwingine kitu kimeingia sehemu sio, lakini maadamu aliyepewa na mtu akitoa kwa ajili ya Allah, imekuwa ni sababu ya Allah kuweza kumpa malipo makubwa. Hakuna kipigo kikubwa kama mtu kunyima ikhlas. Mimi hadithi ambayo ameitaja Imamu Muslim, lakini imekuja kwa urefu zaidi katika Mustadrak al-Hakim, hadithi ya Shafi'u al-Asbahi. Shafi'u al-Asbahi alikuja Madina akakuta watu wamekusanyika. Asema wamekusanyika pana nini pale? Pale pana sahabi wa Mtume Mwenyezi Mungu anawaelezea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani? Abu Huraira. Wakaja mpaka wakafika kwa Abu Huraira. Watu wakati huo wanazungumza. Alipopata nafasi kukaa na Abu Huraira akamwambia hivi, ya Abu Huraira, hadithni bihadithi hadathaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira, naomba uniambie hadithi ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alimwambia wewe tu, yaani mlikuwa nyinyi wawili, nataka hadithi special yani. Akasema Abu Huraira, af'al, nitafanya, law hadithanaka bihadithi hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitakwambia hadithi ananiambia Mtume wa Mwenyezi Mungu nilikuwa mimi na yeye, hapaja kuwa na mtu mwingine. Akaashiria mpaka nyumba alikoambiwa hadithi hii. Kisha akasema hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu aliniambia maneno. Alipotaka kuyasema Abu Huraira akapatwa na kilio, akalia kwa muda, alafu akajifuta machozi akasema, af'al, nitafanya, law hadithannaka bihadithi hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takwambia hadithi ananiambia Mtume wa Mwenyezi Mungu nikiwa mimi na yeye, hapakuwa na mtu mwingine. Kisha akasema kaniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotaka kutaja hadithi na uzito wake akalia, asema alilia mpaka akataka kuniangukia, nikawa nimemzuia. Mwisho mara ya tatu akaniambia, saaf'al law hadithanaka bihadithin hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaniambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, kuna watu watatu ndio wa mwanzo kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ataletwa mtu alikuwa na mali nyingi, alafu anatoa sana, ataambiwa na Allah, ewe mja wangu, si nilikupa mali wewe, umezifanya nini? Sema ya Rabb, ma taraktu baba min abwabi alkhair illa anfaqtu, sijaacha sehemu yoyote ya kheri isipokuwa nilikuwa natoa.
Atamwambia kadhabt, anfaqta liqala laka jawad faqad qil, wewe ulikuwa watoa uambiwe watoa sana na ushasifiwa. Kisha Allah ataamrisha akokotwe atiwe katika moto wa Jahannam. Kisha ataletwa mwingine ambaye amekufa kwenye vita, alikuwa kwenye jeshi la Uislamu, aulizwe, wewe fafima kutilt, umeuawa kivita? Sema ya Rabbi, nilikuwa napigana fi sabilika hata stushhid, mpaka nikafa shahidi. Ambia hapana, ulipigana uliambiwa ni shujaa. Faqad qil. Kisha Allah anaamrisha anakokotwa, anatiwa ndani ya moto wa Jahannam. Kisha analeta mwingine ambaye ni mwanachuoni ali, ambiwa wewe nilikupa elimu, umeifanyia nini? Tambia wapi? Ilikuwa kuntu aqumu bi ana al-layl wa atraf an-nahar, ilikuwa mchana usiku, madarasa, mihadhara, semina, misafara ya kidawa, vipindi maredioni, ilikuwa si acha kabisa. La tambo na yeye qara'at liuqala laka qari, ulitaka usifiwe. Thumma yu'maru fayushabu ala wajhi fayulqa fi nari jahannam. Hadithi hii Shafi'i al-Asbahi katika historia inaonyesha alikwenda nayo Sham akaipata Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu. Muawiya bin Abi Sufyan alipopata hadithi hii asema, haula ukiwatazama sura zao ni waja wema, lakini walikosa ikhlas. Waja wema sura zao, wamefanya matendo makubwa, matendo yao ni peponi. Muawiya radhiallahu ta'ala alilia mpaka alikuwa kwenye nyumba yakaanguka. Ikiwa Allah kawafanya hivi hawa, je sisi? Asema hivyo Muawiya sahabi, ikiwa Allah kawafanya hivi hawa, je sisi? Kiwatazama sura zao ni watu wa Mungu, matendo yao makubwa. Tukufu Waislamu, hata tukiwatazama wanafiki walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya matendo makubwa sana. Sallu khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walisali nyuma ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, msikiti ambao swala yake waweza ukasali hapa kwenye msikiti huu labda sijui miezi ndio upate swala yake moja. Lakini pamoja na hayo yote hayo hayakuweza kuwasaidia kwa sababu nyoyo zao zilikuwa chafu. Watukufu wa Islamu, ikhlasi ni nzito sana na wala isikuchoshe, bali kuna mmoja katika baadhi ya salaf kama anavyosema Ibn Rajab rahimahullah, alikuwa ni wimbo wake alikuwa anasema ya nafsi khalisi tatakhallasi, e nafsi yangu jitakase upate kutakasika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nafsi khalisi tatakhallasi, nafsi yangu jitakase ili upate kutakasika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimalizie, napenda jiulize swali hili na nikuulize wewe. Mwanadamu ana kipindi anakaa mfanya biashara akaanza kupiga mahesabu. Hebu niambie, mara yako ya mwisho ulikaa ukatazama umri wako unavyokwenda, mambo uliyoyafanya, kama Mwenyezi Mungu atakuletea kifo cha ghafla, wewe wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Siku moja mimi nikiwa niko darasani nilisema jambo moja, watu wengi wakanishangaza, lakini mpaka leo naamini hivyo. Katika umri ninaupenda sana, napenda umri wa utu uzima, ujana siupendi wallahi. Umri wa utu uzima ni umri mzuri kweli kweli katika maisha, bimaana vile vishawishi vya kimwili vyote vimekuondoka, bali Mwenyezi Mungu anakupa muda wa kufanya tauba. Ukishikwa na ujana utakufa vibaya sana wallahi. Ukishikwa na ujana ghafla, mwenyewe alijiwekea miaka 10 usoni, miaka 20, Umri wa ujana ni mbaya sana. Ni mzuri wewe unapozungumza, lakini kiimani kama usikilizia mwili unapotaka ndio unapofanya, ni umri mbaya sana. Umri wa uzee mzuri sana wallahi, naamini hivyo na nautamani, kwa sababu yafikia kipindi sasa hivi wajiandaa. Imamu Suyuti rahmatullah alifikia umri wa utu uzima, asema kuitafuta dunia sasa hivi basi, akatandika kiswala chake kile, asema sasa nafanya ibada kama vile ilikuwa mwanzo wacheza, wakati kaandika vitabu mbalimbali, kaeleza elimu kubwa, asema sasa hivi kutafuta dunia basi. Kwa leo mara yako ya mwisho macho yako uliyakamua ukamwaga machozi ilikuwa lini? Wajua mpaka sasa hivi mtu akikuona walia tufanye fanya kumtuhumu mtu. Ambapo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu magumu sana. Wewe ukalia na kila kitu, una jambo dogo tu ukamwaga machozi, lakini haujilii wewe. Mimi katika jambo ambalo napenda zuri hasa, kuna kipindi ukija ukiondoka watu watakulilia wewe, baba ilikuwa tusaidia, au mume wangu, au mke wangu. Kipindi cha kujililia kweli sasa ni wewe. Sasa hivi ukiwa uko hai, ukija ukiondoka, kila mmoja anakulilia kwa maslaha yake yeye. Mimi nikiondoka watoto wangu tena baba, baba, mke, mume wangu, mume wangu. Lakini kujililia kikweli kweli sasa hivi. Na mimi kiukweli maudhui ambayo imetajwa leo imetikisa moyo wangu sana sana, na hasa nukta ya 9 iliyotajwa kwamba ogopa wakati unamwasi Mwenyezi Mungu, Allah akaja kushika ghafla. Na kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpendelea khairi humpa mwisho mzuri, na Mwenyezi Mungu kiumbe akiwa ni mwovu basi mwisho wake unaonekana. Kuwa na tahadhari sana. Wameshikwa wengi ghafla ghafla. Naomba Mwenyezi Mungu imani wa karami, muhadhara huu na mihadhara iliyopita iwe ni fimbo nzito kwetu ya kuweza kujiweka mbali na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala ajalie majlisi yetu hii ya leo hiyo ni majlisi ya tauba, hiyo ni sababu ya Allah tukiondoka hapa ametusamehe makosa yetu na tuanze upya. Jazakumullahu khairan wa rahmatullahi wa barakatuh.